Afya yako na AfyaCheck.
Tumerejea, bado tupo hapa hapa hospitali ya kibingwa kabisa inaitwa B&B Polyclinic ambayo inapatikana hapa Goba, na hapa tumekuja kumtembelea Dr. Irene Rweyemamu ambaye ni daktari bingwa kabisa wa watoto akiwa anatoa matibabu yake kwa watoto wote wa maeneo ya Goba, Tegeta, wapi wamejazana hapa akiwa anawapatia matibabu. Sisi tumemchomoa kidogo kwa sababu tuna maswali yetu ambayo nyinyi mmeyauliza na tumekuja kupata majibu yake. Sasa tulikuwa tunazungumzia kuhusu vimeo. Wengine wanaita sijui kilaka, sijui kila mtu ana majina yake. Na je, ni kweli kwamba ndio tatizo linalopelekea watoto wakohoe sana, watoto washindwe kukua, watoto wawe na nywele ambazo zinaonekana si sawa, yani wawe na changamoto kadha wa kadha? Hayo maswali yote daktari ana majibu na ndio tumekuja kuyapata. Dokta, kwa hiyo unasema kwamba kimeo hakina changio lolote lile kwenye hizo changamoto ambazo tunaziona kwa watoto.
Hakina kabisa. Hakina uhusiano na vile ambavyo watu wanafikiria kwamba vinaweza kusababisha.
Lakini sasa mbona wengine wanasema ukikitoa mtoto anakuwa vizuri, anaanza kunenepa.
Hiyo nadhani ni saikolojia tu. Mtu kutokana na imani yake akimwona mtoto anakuwa basi anaamini kwa sababu ametoa kimeo, lakini sio sababu.
Sawa, hilo la kimeo. Yapo mengi hapo yanapokuja kwenye hizo changamoto. Kuna kitu kinachoitwa mchango, si chango. Ushawahi kukisikia?
Nimewahi kukisikia sana.
Hivi ni nini? Chango ni nini?
Sijui kitaalamu tunahitaji chango, lakini kwa watoto wale wachanga ambao wako chini ya miezi 6, wale watoto wachanga kabisa, kuna kitu ambacho kitaalamu tunaita colic, ambacho ndo mtaani wanaita chango. Kwa watu wakubwa waga sijaelewa bado wanamaanisha nini kwa kuita chango. Lakini kwa watoto wadogo wale, kwa sababu ya yani ukuaji wao, katika baadhi yao ni 20% tu nadhani ya watoto wachanga. Wanapozaliwa kuanzia around ile wiki ya pili, waga wanaanza kupata maumivu ya tumbo. Mpaka yanaenda mpaka kwenye miezi 4 5 hapo, ambao hiyo ndo mtaani wanaita chango. Ila kitaalamu tunaita infantile colic.
Ambao dawa yake ni nini sasa?
Colic kiukweli haina dawa. Tafiti zimefanyika mpaka sasa hivi, lakini hawajapata bado dawa ya colic.
Lakini inaisha yenyewe.
Inaisha yenyewe. Ni developmental disorder, sijui nisemaje kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtoto kadiri anapoendelea kukua, huwaga colic inaisha. Kama kuna watoto wengine ambao wanasumbua sana, huwaga tunatafuta njia za kuwasaidia. Maana kuna wengine hawawezi kulala usiku kwa sababu ya hiyo kuumwa tumbo hilo. Kwa hiyo kuna njia ambazo mtu akija hospitali anashauriwa cha kufanya.
Alafu kuna swali jingine ambalo ili najua sio kwako, lakini unaweza kutupa kidogo. Kuna kitu kinachoitwa nyama za pua. Hivi hii huwa ni nini?
Nyama za pua kitaalam tunaita adenoids. Nyama za pua ni kama sehemu ya kinga ya mwili. Kama tulivyo na kila mtu ana tonsils, ndio kila mtu alivyo na nyama za pua. Ukubwa tu ndio unatofautiana. Kwamba hata mimi naweza nikawa na tonsils ambazo size yake ikawa tofauti na ya mtu mwingine. Na nyama za pua zinaweza kukua pia zikasababisha shida kwenye upumuaji. Kwa hiyo mtoto akilala utasikia anakoroma, anaacha mdomo wazi wakati amelala, na saa nyingine anatoa mate ambayo saa nyingine anatoa kama mapovu mdomoni. Na kitu kingine ambacho unajua hapa kweli mtoto anapata shida ni kwamba akilala anakuwa anaamka amka, tunaita anapata sleep apnea. Kwa hiyo hawezi kulala ile moja kwa moja. Unakuta akilala anaamka kwa sababu anakosa hewa.
Sawa. Na degedege nayo ni nini? Leo nimeamua niulize maswali yote, utanisamehe.
Degedege hiyo ni hali, yani ni moja ya dalili ambayo inaweza kumtokea mtu, kwamba mtu anaweza akapata degedege ambayo inatokea kwa wengi ni ile ambayo ina involve kutikisa mikono, miguu, kugeuza macho, kung'ata meno, kutoka mapovu mdomoni. Hiyo ndio degedege. Degedege kwa hiyo ni dalili ya magonjwa.
Na inasababishwa na nini?
Degedege inaweza kusababishwa na vitu vingi, ambapo kama kwa watoto ambao wako chini ya miaka 6 kuna ile tunaita febrile convulsions, kwamba kuna baadhi ya watoto wakipata homa kali wanapata degedege, ambayo hiyo pia huwaga mtoto anapovuka ile miaka 6 au wengine kabla ya hapo unakuta imeisha yenyewe, ambao huwa haina dawa. Lakini degedege pia inaweza ikawa dalili ya magonjwa mbalimbali. Kama mtu amepata maambukizi kwenye Inaitwa meningitis kwenye uti wa mgongo, anaweza akapata degedege.
Uti wa mgongo.
Kama mtu ameshuka, sukari imeshuka, anaweza kupata degedege. Kama wale watu wenye ugonjwa wa kifafa wanaweza kupata degedege. Kwa hiyo viko vitu mbalimbali vinaweza kusababisha degedege.
Na madhara ya degedege ni yapi?
Madhara inategemea. Kama hiyo ambayo inatokana na homa haina madhara kabisa kwenye ubongo, lakini degedege nyingine huwa zina madhara especially kwa mtoto ambaye bado anakua, kwamba zinasababisha oxygen isifike vizuri kwenye ubongo, kwa hiyo mtoto anapata complication kupitia hiyo. Mwingine anaweza akaanza kupata kushindwa kukua vizuri, au ndo tunaita cerebral palsy hiyo. Unakuta mtoto amezaliwa kawaida, lakini baada ya hapo akapata zile degedege. Kwa hiyo kila degedege anayopata inasababisha madhara kwenye ubongo wake.
Mtoto ambaye ana upungufu wa damu unamjuaje? Mama anaweza kumjuaje?
Upungufu wa damu, kuna upungufu wa damu yani umegawanywa kwenye magrupu makubwa matatu. Kwa hiyo kuna ule upungufu ambao ni mdogo au tunaita mild anemia, au upungufu wa damu wa kati ambao ni moderate, au upungufu wa damu mkali. Sasa watoto wengi ambao wana hiyo mild anemia unakuta hawanaga, mara nyingi hawana dalili yoyote. Lakini kama damu imeshuka zaidi, unakuta mtoto labda anachoka, hawezi kucheza kama watoto wengine, akicheza kidogo labda anachoka. Upungufu wa damu inategemea pia, kwa sababu kama upungufu wa damu unahusiana na upungufu wa madini kama madini chuma labda, unakuta ile pia inasababisha mtoto asikue vizuri, kwa sababu iron ina play part pia kwenye ukuaji wa mtoto. Dalili nyingine kama upungufu wa damu umeambatana, yani ambao umetokea kutokana na magonjwa mengine kama sickle cell, unakuta mtu anaweza akawa na dalili nyingine kama kupata njano kwenye macho, kuumwa viungo, hivyo.
Sawa. Na swali langu la mwisho kabisa ni kuhusiana na uviko 19. Moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza sana na elimu yetu ndogo ni kwamba, na ubishi, ni kwamba watoto hawapati uviko 19. Hivi ni kweli?
Hapana, watoto wanapata uviko, wanapata kabisa uviko 19. Lakini tu tofauti ya uviko ambao uko kwa watoto na watu wazima ni kwamba watoto wanapata ugonjwa ambao kidogo sio mkali kama unaotokea kwa watu wazima. Kwa hiyo hata literature inasema kwamba 42% ya watoto ambao wanapata uviko hawana dalili yoyote, hawapati dalili yoyote yani. Na wale ambao wanapata ugonjwa mkali ni 2% tu ya watoto. Kwa hiyo unakuta wengi anaweza akaja na kikohozi kawaida, homa, akapata labda pneumonia, lakini sio ile ambayo inamhitaji labda kulazwa. Lakini watoto wanapata uviko 19.
Sawa. Mwisho kabisa, unamwambia nini mzazi au mtu ambaye anaishi na mtoto au mlezi wa mtoto? Unamwambia nini kuhusu umuhimu wa afya ya mtoto huyo?
Afya ya mtoto ni muhimu sana kuzingatia, kwa sababu yani afya ya mtu mzima inaanzia utotoni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kama mzazi anatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika afya bora. Na afya ina vitu vingi. Kama hawa watoto wachanga kuna hizo issue za kuhakikisha mtoto anahudhuria clinic kama zilivyopangwa, anapata chanjo ili kumkinga na magonjwa. Pale atapata ushauri mbalimbali kama ushauri wa lishe. Nchi yetu tumesikia kuna data zimetoka, level ya stunting au udumavu ni kubwa sana.
Huduma.
Kwa hiyo watu wengine unakuta anamlisha mtoto lakini hajui exactly kwamba anatakiwa ampe vitu gani. Sababu mtoto anaweza akapewa ugali akashiba lakini hajapata virutubisho vyovyote ambavyo vinamsaidia yeye kutokudumaa. Kwa hiyo afya ya mtoto ni muhimu sana kuzingatia na anapohudhuria. Maana watu wengi unakuta hawana elimu. Kwa hiyo anapohudhuria kwenye clinic inaanzia mtoto anapozaliwa mpaka miaka 5. Kwa hiyo pale unapata elimu mbalimbali kuhusu nini cha kufanya ili mtoto aweze kukua kwenye afya.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kubwa ni kwamba inabidi wazazi wawe kidogo makini. Sawa. Na kwa mzazi mtoto mdogo, mtoto ambaye ana mtoto na yeye unamwambiaje? Maana siku hizi tunaona kina dada wanajifungua mapema zaidi na takwimu zinaonyesha hivi. Yule unamwambiaje afanye nini hasa kuhakikisha kwamba mtoto wake anabaki na afya njema?
Na yeye nadhani ni hivyo hivyo tu kama huyu mwingine. Hamna tofauti sana kwenye mtoto. Kwenye issue ya ujauzito labda kwa sababu wako katika riski zaidi wale kama mama akibeba ujauzito.
Lakini kwa mtoto na yeye ni hivyo hivyo, akifika vizuri kwenye kliniki zile akapata maelekezo, mtoto anaweza kukua tu vizuri. Na kitu kikubwa zaidi ambacho sasa hivi naona ni changamoto kwenye jamii yetu ni kunyonyesha watoto. Watoto wengi hawanyonyeshwi. Unakuta sasa hivi yani ni kitu common kukuta mtoto wa mwezi anatumia maziwa ya kopo, kitu ambacho hatushauri. Yani hata ukisoma kwenye ile kopo la maziwa utaona unaambiwa kwamba maziwa ya mama ndo bora zaidi kuliko chochote. Lakini watu wengi kwa sababu naona kuna option kwamba maziwa ya kopo yapo, kwa hiyo wanakimbilia kwenye maziwa ya kopo afu wanaacha kunyonyesha, wakisahau kwamba maziwa ya mama yana vitu vingi sana ambavyo mtoto vinamsaidia katika ukuaji, ambapo huwezi kupata kwenye maziwa ya kopo.
Asante sana daktari. Sisi tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Tunaamini wagonjwa watakuja wengi zaidi. Afu akiuliza maswali utatuambia tuje tukuulize.
Na sisi tunashukuru sana, karibuni tena anytime. Tunawakaribisha pia wagonjwa, ingawa hatukaribishi kwamba wawe wanaumwa, no.
Wanaumwa.
Kwa elimu mbalimbali kuhusu afya wanakaribishwa.
Asante sana. Basi hapa ndo tumefika mwisho kabisa wa AfyaCheck yetu kwa wiki nyingine tena. Kama ulivyoona leo tulikuwa tuko na daktari bingwa kabisa wa watoto Dr. Irene Rweyemamu, ambaye tumempitisha kwenye marathon la maswali yenu mengi ambayo mmeyauliza kuhusiana na watoto, na ninaamini kwamba mmepata majibu yenu. Lakini kama maswali mengine bado hatujayauliza, tukumbushe ili tuweze kurudi tena kwa Dr. Rweyemamu ili aweze kuja kutupa majibu ya maswali yenu hayo. Ila kwa sasa hivi maana yake ni kwamba tutakuwa tumemaliza kiporo cha maswali ya watoto. Wiki ijayo labda tutakuwa sehemu nyingine. Leo hii majibu hayo tumeyapata kwenye hospitali ya B&B Polyclinic, au tunasema hospitali ya kibingwa, sio kliniki ya kibingwa ya B&B ambayo inapatikana hapa Goba, na kama unavyoona namba zao za simu hizo hapo, unaweza ukawapigia kama una maswali mengine. Lakini pia kama una watoto au una mtoto ambaye anahitaji huduma za afya, naomba nikwambie hapa pana huduma bora kabisa za matibabu kwa watoto. Unaweza ukafika muda wote. Hivi ni muda wote au?
Muda wote tuna operate masaa 24, ila madaktari wa watoto mara nyingi wanaishia saa 2 usiku.
Haya, wanaoperate masaa 24, lakini madaktari bingwa wa watoto wenyewe wanaishia saa 2. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukamleta mtoto wako na akapatiwa huduma. Wiki ijayo tutakuwa sehemu nyingine kulingana na maswali utakayotuuliza. Tutakuwa wapi? Tutakuwa na nani? Wewe tuombe tu uzima, tukutane wiki ijayo. Mimi sina cha ziada. Mimi naitwa Isaac Maro, na kama kawaida nasisitiza, always stay safe.
Ijue afya yako na Afya Check.